Sweden haipaswi kutarajia Uturuki kuunga mkono ombi lake la kuwa mwanachama wa NATO. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alisema jana Jumatatu, siku chache baada nakala ya Quran kuchomwa moto katika maandamano ya huko Sweden. Sweden iliomba kujiunga na NATO baada ya Russia kuivamia Ukraine, lakini inahitaji Uturuki ambayo tayari ni mwanachama kuidhinisha. Waandamanaji wa Kikurdi nchini Sweden walitundika sanamu ya Bwana Erdogan mwezi huu ikifuatiwa na kuchomwa kwa Quran. Sweden haipaswi kutarajia kuungwa mkono na Uturuki katika NATO, Erdogan alisema. Ni wazi kwamba waliosababisha fedheha hiyo mbele ya ubalozi wa nchi yetu hawezi tena kutarajia wema wowote kutoka kwetu kuhusu maombi yao. Maandamano ya Jumamosi, lakini sio ruhusa ya kuchomwa kwa kitabu chenyewe, yalipewa idhini na mamlaka ya Sweden. Erdogan alialaani maandamano ya hivi karibuni zaidi yaliyofanywa na mwanasiasa wa siasa kali za mrengo wa kulia kutoka chama cha Denmark kuwa ni kufuru ambayo haiwezi kulindwa kwa uhuru wa kujieleza. Serikali ya Sweden pia ilikosoa maandamano hayo. Sweden ina uhuru mkubwa wa kujieleza, lakini haimaanishi kwamba serikali ya Sweden au mimi mwenyewe ninaunga mkono maoni yaliyotolewa. Waziri wa mambo ya nje wa Sweden Tobias Billström alisema Jumamosi. Akimjibu Bwana Erdogan siku ya Jumatatu, Bwana Billström alisema kwamba alitaka kuelewa ni nini hasa kiongozi huyo wa Uturuki alisema kabla ya kutoa maoni yake. Sweden itaheshimu makubaliano yaliyopo kati ya Sweden, Finland na Uturuki kuhusu wanachama wetu wa NATO, aliongeza. Sweden pamoja na Finland ziliomba kujiunga na NATO baada ya Russia kuivamia Ukraine, lakini maandamano ya hivi karibuni yameongeza mvutano zaidi.